Jana ulitoa taarifa wakati kwenye Mheshimiwa Kungu anachangia pale, ukawa unamueleza kuhusiana na changamoto ya ile shule kule Kibamba. Pengine hebu tufafanulie hasa hili limekaaje?
Ni kweli Mheshimiwa mbunge alikuwa anachangia bajeti ya Wizara ya Elimu na hasa katika eneo la maadili, na akichambua kwamba kwenye shule nyingi ambazo ziko mbali zinahitaji kuwa na kuta ili kuzuia utorokaji wa watoto na maadili kwa ujumla wake. Taarifa yangu kwa Mheshimiwa mbunge ilikuwa kwamba si tu kuta, lakini hata jamii, wazazi wanaozunguka shule hizo ni lazima na wenyewe wajiongeze sana, kwa sababu mfano nikatoa tu mfano wa shule moja tu kwangu, lakini najua ziko shule nyingi ndani ya Dar es Salaam, shule ndani ya majimbo haya ya mjini, lakini na mikoa mingine. Kwenye shule ile ambayo nimeita Ukombozi au ni shule ya Ukombozi, ni shule mpya. Ni katika hizi shule ambazo ndani ya jimbo langu zimejengwa 7 na Daktari Samia Suluhu Hassan. Changamoto ya pale ni kwamba kuna utovu mkubwa wa nidhamu ya watoto na ni ukweli kwamba nimesema pale takriban watoto shule ina watoto takriban 1200 hivi plus, lakini zaidi karibu asilimia 50 ya watoto katika mida fulani kabla ya mchana unakuta watoto wamelewa. Sasa hili inaonekana nimelisema hapo kama exaggeration tu ya idadi hiyo, lakini inawezekana ni watu 200, idadi ya watu 300, lakini jambo lipo. Lakini sio hivyo tu, kuna matendo ovu mengi. Wapo watoto zaidi ya 50 wameshakutwa na kete za madawa ya kulevya, lakini wamepelekwa kwenye vyombo, lakini mwisho wa siku watoto bado wanarudi shule. Kwa hiyo unaweza ukaona kutoshiriki moja kwa moja katika malezi ya watoto hao. Lakini watoto wanakuja na magari, makosta wanabebana, wanaenda kuuzana katika miji mingine ya karibu, wanaenda Mbezi Beach na maeneo mengine. Kwa hiyo kuna sintofahamu kubwa, lakini nishukuru ilikuwa ni taarifa ya jumla, lakini mwenyekiti wa kamati naona Mheshimiwa Mwanyika na kuielekeza serikali na wamechukua kwa uzito, na naamini wataendelea kufanyia kazi. Ndio.
Pengine mheshimiwa, ni ile adha ya watoto 600, kwa sababu watu walicalculate pengine ni watoto karibia 600 ambao wanalewa, na umeweka hapa kwamba ni exaggeration tu uliiweka, lakini tatizo lipo. Pengine mazingira gani hasa ambayo yanazunguka wale watoto mpaka kufikia hali hiyo au kusababisha pengine kujihusisha na hayo madawa ya kulevya?
Moja inatokea sehemu kubwa malezi ya watoto wanakotoka. Tulipeleka shule kule kata ya Saranga, maeneo ya juu Saranga mpakani, kwa ajili ya kusaidia watoto wanaotokea kule. Maana zamani walikuwa lazima washuke barabarani kwenye barabara ya lami huko kwenda kwenye shule ambazo zilikuwa zinapatikana upande wa pili kama King'ong'o na nyingine. Kwa hiyo kwa kupeleka kule tulikuwa tunajua hata wazazi wataweza kuwa nao karibu watoto. Lakini wapo watoto wengine wanatokea mbali kuja kwenye shule hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaiona, lakini ni lazima niseme katika ugunduzi wa awali inaonekana wapo watu ambao wanakuja kuuza madawa ya kulevya, bangi na madawa mengine ambayo wanaishi katika maeneo ya shule, na yenyewe pia hii inaweza ikawa ni sababu kubwa sana. Na ni lazima tuwe macho kwa sisi katika jimbo, kwa maana ya diwani wangu Edward Laizer ambaye ndio diwani wa kata ya Saranga, juzi tarehe 4 wakati ananipa taarifa hii vizuri kwa upana wake, alikuwa ndio ameenda kufanya mkutano na wazazi. Hii inazungumza tarehe 4 ya juzi. Na leo ni tarehe 8. Kwa hiyo ni kama siku 4 za nyuma, na alifanya mkutano huo na wazazi elfu kama wazazi 800 walitokea. Wakatengeneza mikakati na jinsi ya kuzuia hivi, lakini jinsi ya kusimamia elimu katika shule ili tuweze kuwaweka watoto hao bize na tuweze kuona ni jinsi gani jambo linakwenda. Ndio.
Na pengine hatua gani sasa ambazo tayari mmeshazichukua pale sasa hivi?
Maana yake ni kwamba tayari vyombo vya ulinzi na usalama vinajua. Maana tunayo polisi Gogoni kituo kikubwa, lakini tunacho kituo cha polisi Temboni kwa maana ya ukaribu pale, wanazo taarifa ya hiyo hali mbaya ya watoto kwenye shule hiyo. Lakini natambua kabisa afisa elimu au idara ya elimu sekondari ndani ya manispaa ya Ubungo inatambua jambo hili. Lazima wataweka mikakati kwenye shule hiyo, lakini na shule nyingine, sina sababu hapa ya kutaja shule nyingine za karibu ndani ya wilaya ya Ubungo ambao hata watoto wengine wanafanya mapenzi maeneo ya shule bila hata ya uoga. Na jamii inaona hivyo na wanafunzi wengine wanaweza kuona sio tu usiku hata mchana. Kwa hiyo ni jambo, si jambo dogo, ni jambo kubwa. Yaani uharibifu wa kimaadili wa watoto wetu umekuwa ni changamoto sana.
Asante sana mheshimiwa. Moja tu ambalo la mwisho pengine ambalo lilikuwa linazungumzwa sana na hata watu wengi wamelizungumza sana, ukiangalia comments za watu wengi, pengine ni nini ambacho kinapelekea hawa watoto sasa wanafanya hivyo? Kwa sababu kwenye mazingira ya kawaida ni swala ambalo ukimwambia mtu anapata kidogo ukakasi kulielewa. Pengine kinachopelekea watoto kukutwa na hizi kete na nini na kujihusisha hasa, pengine kwa mtazamo wako mheshimiwa mbunge ni nini?
Kwenye sekta ya elimu kuna mambo mengi. Ukiangalia michango ya waheshimiwa wabunge humu ndani unaweza ukapata sehemu ya majibu. Bado ninarudia kusema, nimesema hapa katika wakati natoa maoni yangu kama mbunge au kiongozi kwamba kuna eneo la walimu. Lazima ifanyike screening nzuri ya walimu ambao walimu ni walezi. Wapo walimu katika mazingira yao tu wenyewe bado ni changamoto. Unaweza kukuta mwalimu anaenda shule kuanzia mavazi hayamtambui kama mwalimu. Lakini unaweza kukuta pia na mtoto mwenyewe alikotoka, mzazi mwenyewe ambaye ndio mwanae anaenda shuleni, huyo mzazi hafanani kuwa na mzazi, kuwa mzazi mzuri kwa mtoto, lakini jamii nzima ya pale mtoto ambapo yupo inachukuliaje mambo maovu madogo madogo yanavyokuwa. Kwa hiyo ninachosema, tunavyoendelea kulea haya ndio inavyoleta hiyo changamoto kwa mapana yake na ukubwa wake.
Asante sana.
Asante sana, nashukuru.
Nashukuru sana mheshimiwa. Pengine wito wako sasa kwa jamii, kwa wazazi, wakazi wa lile eneo ni upi mheshimiwa?
Ni kubwa ni kwamba kama mbunge wao wa jimbo la Kibamba, sizungumzi shule tu ya Ukombozi na shule nyingine, lakini hata na shule nyingine kwenye nchi yetu. Kama kiongozi ni wito wangu na ni maoni yangu kwamba tusisubiri mtu akutulelea watoto wetu. Sisi wazazi, walimu kama sehemu ya walezi, wanajamii, vyombo vyetu vinavyotusaidia, wote tuwe na kasi moja, haraka ya pamoja, bila kuchelewa. Tunapoonyesha mhalifu anakaa katika mazingira haya, basi na wengine watokee haraka ambao wanafanana na majukumu hayo kuweza kukimbiza hivi ili tuweze kuokoa. Ili sio lazima tufikie sehemu ya kuweka mazingira ya sintofahamu ili kuweza kushusha serikali nzima katika eneo moja, wakati wako watu wenye majukumu yao katika mazingira hayo na maeneo hayo.